Tunashiriki kutunza vivutio vyetu vya asili kwanza kwa kuvisimamia visiharibiwe ovyo, labda na mabadiliko ya nchi, mabadiliko ya hali ya hewa ya nchi. Pia tunavisimamia kutunza kwa kusimamia jamii isiharibu uasili wake, kwa sababu jamii sisi wenyewe ndio haribifu sana. Kwa hiyo tunasimamia vitu kama hivyo, lakini pia tunavitunza kwa kusaidiana na serikali, kwa sababu serikali nayo sasa hivi inasimamia sana kutunza vitu vya vivutio vya asili kama mabwawa, maji moto. Pia sasa kuna kitu ambacho tunakwenda tunaferi kidogo, ni vivutio vya asili ambao ni majengo kale, kama nilivyokuwa nayazungumza hapa, majengo kale ya kichifu sehemu nyingi yamebomoka, lakini wakati hivyo ni vivutio vya asili vya majengo kale. Mfano kuna jengo letu sisi sasa machifu wa kanseli ya Pakati, ambao ni jengo letu lipo pale tunaita Pakati pale kanseli. Lile jengo limebomoka, linahitaji kulifanyia ukarabati, lakini sisi machifu hatuwezi, tunategemea nguvu za serikali. Lakini mpaka sasa hivi lile jengo ninalisimamia kwa sababu kuna watu waliingia miezi iliyopita wanachimba chimba pale, wanachimba chimba kule ndani, lakini nikaenda nikakemea, nikaweka katazo, hawajarudia tena. Lakini wakati ile tayari ni jengo la kivutio cha asili. Pia kuna majengo hapa sasa hivi yanatumika kwenye kata yetu ya Kisiba, majengo ya Kijerumani. Lakini hayo majengo, wakati kuna jengo pale ilikuwa ni jengo la Chifu Mwakatumbula kwa ajili ya mahakama, lakini anakwenda anabomoka, lakini bado tu tunasimamia kwamba siondoke sana kwenye uasili wake. Lakini bado tunaiomba serikali kwamba itusaidie sisi machifu, haya majengo kale yapate kukarabatiwa. Lakini nashukuru tu kwa sababu niliwahi kusikia kwenye redio waziri alitoa tamko, nadhani ni bunge la mwaka jana, kwamba majengo kale yakarabatiwe. Nadhani serikali ipo kwenye mchakato. Kwanza tunaishukuru sana serikali ya Muungano wa Tanzania, hususan ambaye ni rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa jinsi anavyosimamia utunzaji wa mazingira. Kila muda, kila wakati anazungumzia utunzaji wa mazingira. Pia jinsi anavyoenzi tamaduni zetu za Kitanzania. Kwa sababu mpaka sasa katika uongozi wake ameanzisha tamasha la utamaduni la kitaifa ambalo kwa mwaka huu linakwenda kufanyika kwa awamu ya tatu, ambalo litafanyikia pale Songea. Ni kwa ajili ya kuenzi tamaduni zetu za Kitanzania na tamaduni za kila kabila. Na katika tamaduni huko ndiko kuliko na utunzaji pia wa mazingira. Kwa hiyo Rais Samia Suluhu Hassan ambaye pia ni mkuu wa machifu Tanzania, mimi binafsi kwanza ninamshukuru sana kwa jinsi anavyopenda tamaduni na jinsi anavyoongoza nchi na jinsi anavyosimamia utunzaji wa mazingira pia na kuenzi sana tamaduni zetu za Kitanzania. Na sisi tunaahidi kwamba tuko bega kwa bega na yeye.